Hello, habari ndugu mtazamaji, karibu tena leo. Leo ambapo nataka niweze kuzungumzia jinsi gani mazingira yanatufanya tuweze kumtukuza Mungu. Hili ni eneo ambalo liko Tanzania, liko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, katika sehemu moja inayoitwa Mamba Miamba. Ni eneo zuri sana kwa sababu ni eneo la milima na mabonde, ni eneo ambalo lina hali nzuri sana ya hewa, kuna hali ya ubaridi kidogo, pia kuna hali ya ujoto kidogo. Lakini kwa nini nimeamua kuzungumzia hivi leo? Ni kwamba kuna baadhi ya maeneo unaweza mtu ukafika yakakusaidia kuweza kwa wewe kuconnect na nature. Inaweza ikakusaidia kuweza akili yako kutulia na kuweza kumshukuru Mungu kwa namna alivyoifanya dunia kuwa. Kiukweli ni eneo zuri sana ambalo Mungu ameliweka mahali hapa. Popote utakapokuwa, angalia mazingira, angalia hali ya hewa, ukiangalia wanyama, ukiangalia kila kitu Mungu alichokifanya, amekifanya kwa namna yake aliyoona kwamba sisi tukikaa tunaweza tukaconnect na yeye, tunaweza tukaushuhudia ukuu wake, jinsi gani ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili na tunazidi kumtukuza. Kila tukiangalia akili yetu inawaza, inafika mwisho. Ndipo sasa ukuu wa Mungu wenyewe unapokuwa unanyanyuka na sisi tunakuwa tunasalenda mbele zake juu ya namna mazingira anavyoyafanya, juu ya kila kitu alichokifanya. Na tukumbuke kwamba yeye ametuumba kwa mfano wetu ili tuweze kumwakilisha, ili tuweze kuwa kama vaso, yeye aweze kufanya kazi na sisi katika kuweza kufurahia haya yote ambayo yeye aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Eneo hili linaitwa Mamba Miamba, liko Same, mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania, katika bara la Afrika. Karibuni sana Mamba Miamba ili tuweze kuona ukuu wa Mungu ulivyo mkuu, anga lilivyo safi, kila kitu kinavutia. Yote haya ni Mungu kafanya kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.